Kutambua wasanii mliopo katika maeneo haya, na baada ya hapo basi mniite mimi Mheshimiwa Mbunge nije nizungumze na nyinyi, na niwaambie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tukio hili mmefanya tukio kubwa sana. Walau kama mngenitaarifu mapema, basi mimi ningeweza kulifanya jitihada ya kuhakikisha kwamba hata waziri wa michezo tunamleta hapa aje ashiriki katika uzinduzi huu, kwani kitu hiki ni kikubwa. Lakini niendelee kuahidi kwamba baada ya nyinyi kuwa mmekaa chini mkajisajili mkajiorodhesha wote kwa pamoja, niiteni muda wowote tuje tuzungumze, na baada ya hapo mimi nitamleta waziri wa habari ili aje kuzungumza na nyinyi kuona ni namna gani sasa tunaitoa sanaa hapa ilipo ipeleka juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu taarifa hizi zimekuwa za ghafla sana, lakini kwa kutambua umuhimu wa wasanii katika jimbo letu hili la Msalala nikasema hapana, kwa sasa ni usiku, lakini mimi nitafika walau hata kama ni sekunde 10. Na nashukuru kwa heshima hii mlionipatia. Naendelea kuwatia moyo, fanyeni kazi kwa bidii. Sanaa ni ajira. Kazi kubwa tunaoifanya sisi ni kuhakikisha kwamba vijana mnaondokana na tatizo la ajira, lakini haina maana ya kwamba wote tutawaajiri. Maana yake tunategemea kwamba mwanze kutengeneza ajira nyinyi wenyewe. Leo hii mgeni rasmi nikupongeze, umeanza kufanya mambo makubwa kabisa kwa ajili wa Tanzania. Vijana wetu wako wanaendelea kufanya kazi, lakini pia vijana wetu wameendelea kufanya jitihada kubwa sana kuhakikisha ya kwamba wao wenyewe wanajiajiri. Kazi yetu kama kiongozi au viongozi ni kuhakikisha kwamba tunawasupport. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi kesho kwa shughuli hii muhusika basi aweze atafika, nadhani kwangu anapafahamu, nitawachangia na mimi kiasi cha shilingi 200,000, njooni mchukue. Na haitaishia hapo tu. Kubwa zaidi, kaeni mjiorodheshe wasanii. Kumekuwa na changamoto ya kutokuwa pamoja. Wasanii mko katika makundi mbalimbali. Kuna wanamuziki, kuna wanafilamu, kuna wanamichezo wa mpira wa miguu. Maana yake ni kwamba tunataka sanaa yote ni kitu kimoja. Kwa hiyo wote mkiungana kwa pamoja mkajiorodhesha, tukileta mgeni rasmi hapa tukafanya changizo kubwa. Lakini pia kazi yangu kubwa nyingine nitakayoifanya ni kuhakikisha ya kwamba ninawaunganisha nyinyi na wasanii wengine. Kazi yangu mimi kubwa ni kuhakikisha ya kwamba ninawasemea nyinyi, dunia ijue, Tanzania ijue kwamba Kakola na penyewe kuna wasanii. Lakini sio Kakola tu, jimbo zima la Msalala kwamba tuna wasanii wengi wa kutosha. Tunao wasanii wa ngoma za asili, tunao wasanii wa Bongo Flava, tunao wasanii wa Injili, tunao wasanii wa filamu, lakini pia tuna michezo wa netball na tuna michezo wa mpira wa miguu. Tunafarijika sana. Na niseme tu, wakati mwingine Mheshimiwa mgeni rasmi na nyinyi wasanii mwe mnashirikisha viongozi. Tunaye afisa utamaduni wa wilaya, hebu mwe mnamshirikisha awe anajua mambo makubwa yanayofanywa na vijana wa hapa Bulyanhulu. Kwa hiyo nitoe wito kwamba next time jitahidi sana kushirikisha viongozi hawa, hasa maafisa utamaduni wa wilaya, ili waje wajionee, na ikiwezekana sasa waweze kuviorodhesha vikundi hivi, na ikiwezekana kwa sababu ni vikundi na mnahitaji mitaji, kwa sababu ni sehemu ya kazi. Halmashauri sisi tunatoa fedha kwa ajili ya vijana. Halmashauri imetenga 4% kwa ajili ya mkopo wa vijana. Kwa hiyo nyinyi kwa kupitia sanaa hii mnaweza mkakopa fedha, mkaendeleza sanaa yenu, mkarejesha zile fedha ambazo hazina riba ndani yake hata kidogo. Lakini hivyo hivyo akina mama, kuna mikopo pia ipo inaendelea. Kwa hiyo kiu yangu na wito wangu ni kuhakikisha kwamba vijana endeleeni kufanya kazi kwa bidii. Niko pamoja na nyinyi. Mimi ni mbunge kijana, sina kitambi ambacho kitanifanya Kakola wewe. Hey, kama unavyoniona mimi sina sukari, sina kitambi ambacho kinanifanya niamke niwaze supu, nikawaza matatizo ya nyinyi vijana. Vijana wewe, asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikimbie. Ninawapenda sana, tuko pamoja. Asanteni sana.
Karibu sana. Tumsindikize mheshimiwa mbunge.